Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club, mchungaji. Leo ninaenda kunena yale ya kispoti juu ya Waarabu Kaskazini Al Masry, Simba Sport Club. Kwanza mchungaji, habari ya saizi?
Mungu ni mwema sana.
Anasaidia.
Tena sana, sio kidogo. Mungu anasaidia tena sana.
Mwarobaini wa Al Masry umepatikana. Simba Sport Club mechi ambayo wamecheza dhidi ya KMC, mechi ya kirafiki. KMC ni kipimo sahihi kwenda kuwavaa Al Masry.
Sisi kwa ujumla ni kwamba kwanza natangaza rasmi kwamba Jumamosi tutakuwa na maombi hapa hapa rasmi kwa ajili ya Simba Sports Club.
Maombi?
Kutakuwa na maombi. Maombi yatachukua dakika 15 kuwaombea wachezaji mmoja mmoja, kuombea viongozi, kuombea kocha, kuwaombea wachezaji wote kwa ujumla. Narudia tena, siku ya Jumamosi kutakuwa na maombi rasmi, si umeelewa? Kwa ajili ya kuiombea Simba Sports Club kwa ajili ya mechi ya El Masry. Kwa hiyo tunawakaribisha waandishi wa habari wote. Siku hiyo ni siku ya maombi, na maombi hayo ni maombi ambayo mimi sijawahi kuomba.
Maombi ya tofauti.
Hayo ni maombi ya tofauti kabisa. Haya nitaomba kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa jumla, na hamtaamini kitakachotokea. Yeah.
Mchungaji, maombi na performance kuna siri gani hapo?
Kama mlivyoona mara ngapi tumeomba na nyinyi mkija na Simba inafanya vizuri.
Ndio tupe siri, tupe kodi hiyo mchungaji.
Hiyo ni kodi ambayo tumekuja nayo peke yangu. Kwamba maombi, nikishapiga maombi hayo, nikimshirikisha Mungu, Simba inashinda. Na nyinyi mmeshuhudia mara nyingi tu siku ambazo tunaomba na Simba inafanya vizuri. Umeona bana? Kwa hiyo maombi ya Jumamosi ni maombi rasmi. Na waalika watu ambao watakubali kuungana na mimi siku hiyo. Kuna watu wengi washakubali kwamba siku watakuwepo hapa hapa ofisini kwangu, waje kwa wingi kwa ajili ya maombi siku hiyo. Nitaomba kwa dakika 15.
Mchungaji, kwa Simba hii ya Mutale kweli Al Masry atatoka?
Wewe bado hujanielewa. Mimi nimesikia kwenye maombi. Haya maombi ndio yatakuja kuleta kitu tofauti na kitu ambacho, kwa sababu fikiria Simba Sports Club kwa mara ya kwanza imeshinda away tena kwa ndani ya dakika 90 ya mfunga Mwarabu.
Yeah.
Imewahi kutokea? Imewahi kutokea? Haijawahi.
Ila mchungaji anasema ile ilikuwa flash fake ile.
Hujanielewa ninachokwambia. Kufunga ni kufunga tu. Simba angefungwa maneno yangekuwa ni mengi. Ndio nasema hivi, hii haijawahi kutokea. Si umeelewa mpaka hapo? Simba kuongoza kundi kombe la shirikisho haijawahi kutokea. Si umeelewa?
Yeah.
Simba kushinda kila goli mechi zote za kombe la shirikisho haijawahi kutokea.
Kutokea.
Kwa hiyo hii Simba mwaka huu ni mambo mapya mtayaona na mtashuhudia mapya.
Mwarobaini imepatikana sasa wa
Nasema hivi, na siku zote kombe linashindikana kuja, tunaisha robo, tunaisha sijui nini. Safari kombe linakuja kwa mara ya kwanza. Ahadi iko pale pale, kilichosema hakitafutika. Maana mimi sisemi kwa akili yangu, ila Mungu mwenyewe ndo ananiambia sema hivi. Na kama uamini subiri kombe likija.
Kombe la CAF Confederation.
Ya, inaingia ndani ya nyumba. Tuna makombe haya safari, kombe la NBC na kombe la shirikisho barani Afrika.
Mawili. Shirikisho kuna Zamalek.
Na Simba watanenepa tena, Zamalek ndo asitutanie. Yeye anajua muziki wetu. Miaka ile mimi sikuwepo, lakini mwaka huu nikiwepo tena, ubingwa wanatoa watu wana Simba wanachukua.
Yeah. Shughuli imeisha mapema.
Ila mimi kinachoniuzi wana Simba ambao wana sita sita. Hao ndio sitaki kuwasikia mimi.
Hawaamini labda.
Hao ndio sitaki kuwasikia hao watu sita sita. Wewe mwaka huu tulikotokea mpaka tulipofikia ni maendeleo makubwa kwa aina ya Simba tulionayo. Simba mpya, kocha mpya, Simba isingestahili ifikie hivi.
Yeah.
Lakini Simba inaendeshwa na vitu hivi.
Hii ni kama bonus tu mchungaji.
Nakwambia hivi, Simba inaendeshwa na vitu hivi.
Vitu viwili.
Kuna kitu kiko nyuma kinaisukuma Simba iende. Nini? Maombi.
Mchungaji hiyo kodi hiyo.
Sasa kama mimi nimefunga mpaka nimekonda miaka yote, huu msimu wote huu mpaka msimu unaisha, si nitakuwa nimebaki hivi? Ninachoomba mimi Mungu, Simba achukue ubingwa wa kombe la NBC na kombe la shirikisho ili mimi nipumzike. Baada ya hapo siku nitawatangazia rasmi mimi wa mpira mwisho. Utanikuta kwenye mambo ya dini.
Watu wanasema kuwa Simba Sport Club ikienda kucheza kaskazini na Simba hii wachezaji wanaonekana ni wazito sana, na soka la kaskazini tunaelewa, gusa achia tuondoke. Kwa Ahoua, kwa Hamza.
Na nikwambie kitu. Hakuna timu ambayo sasa hivi kwenye kombe la shirikisho ambayo inagusa achia kama Simba Sports Club.
Inagusa achia.
Fuatilia ulivyoona. Kwanza mpira sasa hivi hauanzii mbele. Simba wanaanzia nyuma. Yaani ni mwiko uonekane beki au kipa kaubutua mbele. Ndio maana kamera anaambia jipangeni, mmekaa sawa. Haya, anaanzia kwa nani? Kwa Kapombe. Kapombe anaingiza, sio kusabie sasa.
Inapiga.
Inaenda katikati. Umeona bwana? Chamaluni anairudisha nyuma kwa Kapombe. Kapombe anampeleka Shabalala. Shabalala anapeleka katikati kwa Ngoma. Ngoma anairudisha hapa katikati hapa. Kwa kiungo bora wa sasa hivi wa Tanzania.
Kiungo bora?
Kiungo bora namba 6 bora kwa Tanzania ya sasa hivi.
Nani?
Mpira unarudi kwake pale.
Kiungo bora tena.
Kagoma. Ikitoka kwa Kagoma Anaupeleka pembeni.
Mm.
Sikiliza sana kuelezea Simba inavyochezaga.
Eh.
Unapeleka pembeni kwa Kibu.
Mm.
Kibu anarudisha katikati, unajua anamtafuta nani?
Nani?
Jean Charles Ahoua. Ahoua akirudisha tena anapeleka winga ya huku kwa Elia Mpanzu.
Mm. Eh.
Sasa Elia ndo anamimina sana, anaingia nazo.
Ndio anamaliza shughuli.
Bado hujanielewa. Elia sasa ndo anaingia nazo.
Si ndio anamaliza shughuli?
Sasa pale mkute Ateba, mkute Mukwala, hilo ni goli.
Eh. Mm.
Huo ndo mfumo wa Simba.
Eh. Eh.
Bwana umenielewa lakini? Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri mimi.
Uwezo kuhadisia kama nilivyokuelewa.
Eh.
Jinsi mpira ulivyoanza.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana Al Masry naonea huruma tarehe hiyo.
Al Masry
Naonea huruma tarehe hiyo. Simba atashinda hata kule kule.
kule away Misri.
Kule kule Simba sasa hivi haina cha away.
Mm.
Ukiwa away anakufunga, ukiwa nyumbani anakufunga. Wewe sisi tutaamua tunakufunga wapi.
Kwenye Simba Sport Club asipofanikiwa kwenda nusu finali, hamna kulaumiwa kama bonus.
Hiyo hebu itoe, hiyo itoe, hiyo itoe, hiyo itoe, hiyo itoe.
Eh.
Mimi kwangu hakuna cha kusema hatutafanikiwa.
Ah.
Tutafanikiwa. Mimi kutokana mimi sitakage mambo kwambia ikishindikana.
Mpira. Mm.
Mimi kwangu ishindikani.
Eh. Eh.
Kitu kishaamua, Mungu akishaamua jambo ameamua, Mungu ashindwage na kitu. Sisi tunamuomba bwana.
Mm. Mm.
Mungu asema niombeni nanyi nitawapeni.
Mm.
Sasa tunamuomba anatupa. Sasa ukisema unashika nyinyi ndio mnasababisha timu isifanye vizuri.
Mm. Eh.
Ndio mimi nawachukia sana watu wa Simba ambao wana mashaka mashaka.
Mm. Mm.
Wewe una mashaka Simba mpaka ilipofikia hapa kazi nyepesi.
Ila si mpira mchungaji.
Mimi hiyo siitaki hiyo.
Eh.
Mimi nisikize ninachokwambia.
Mm.
Simba anaenda kucheza finali. Full stop.
Ya msimu huu.
Ya msimu huu mambo kwambiana eti labda ikitokea hakuna cha labda.
Mm.
Maombi hana labda bwana.
Maombi yanaenda moja kwa moja.
Kama unapona unapona, unashinda unashinda.
Ila watu wali kwenye mechi za kimataifa wanasema Fadlu mbinu ikimpalia hana mbinu mbadala.
Mbadala kama hivi timu inafanya vizuri mpaka leo. Sasa kama away ameshinda.
Mm.
Away safari kashinda mara mbili.
Mm.
Umeelewa mpaka hivi?
Mm.
Hiyo ni nadra kwa Simba kushinda away mara mbili.
Mm. Mm.
Kashinda mara ya kwanza, ya pili kapata sare, kaja Dar es Salaam hapa kampiga mtu goli mbili, kaenda robo final huku anaongoza kundi.
Mm.
Mtu akutuzuia mimi nilitegemea.
Mm.
Watu kutuzuia Simba sasa hivi ni watu hawa.
Wawili.
National, Wydad.
Ndio basi.
Hao ndo hao Simba hapo ndo kizingiti.
Eh.
Ukiona Simba kakutana na Wydad, National.
Eh. Eh.
Ya hiyo mechi hiyo hapo sasa maombi inabidi sasa nifunge hata wiki mbili.
Eh. Eh. Kwenye hilo.
Nifunge kwa sababu hao wawili hao wana vyote.
Mm. Mm.
Wao unajua ile timu ya National nyinyi mjajua.
Eh. Eh.
Sasa ndio niwape kodi hiyo mjajua.
Nipe kodi hiyo.
Wanatembea na wachungaji, wanatembea na stars.
Mm. Mm.
Kwenye ndege usikia watu 60 mle.
Ndio.
Ni cabinet nzima.
Eh. Eh.
Kuna watu wa maombi, kuna ustazi. Ustazi nao ukimuona yeye mtu kashika tasbihi muda wote tu.
Eh.
Haongei na mtu.
Anaambia timu.
Haongei na mtu mpaka anashuka tu, kavaa kanzu yake na barakashia, haongei na mtu.
Eh. Eh.
Wanaongea na wanatembea na watu 60.
Mm.
Hiyo ndio Simba inakuja sasa.
Ndio Simba hiyo.
Hii ndio sasa hivi ndio baada ya kuchukua ubingwa tutakuja na kodi kama hiyo. Tutakuwa mashehe tunatembea na wachungaji ndani ya ndege.
Mnatembea na mashehe. Ah!
Sasa sisi tumeamua.
Mmechungulia mbali.
Mimi nimeanza, wenzangu watafuata.
Mm. Eh. Na hiyo yote inatokana na nini au kuna misumari mingi sana?
Sasa hivi hujanielewa.
Mm.
Kwanza umezungumza pointi kubwa sana.
Eh.
Yaani kwanza kuna watu wanalogana sana.
Mm.
Hivyo kuona timu inalogwa mpaka mtu anajifunga.
Mm.
Yaani unalogwa mpaka wewe mwenyewe unajifunga wewe mwenyewe.
Eh. Wachezaji wanakuwa wazito.
Sasa wewe mwenyewe unaona goli bado kuna kule goli unaliona huko.
Kumbe mambo yapo.
Sasa na ndio maana nimekuja na hii kodi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi ni siku ya kuja kuiombea Simba Sports Club.
Mm.
Na siku hiyo nawakaribisha nyinyi, msije mkakosa.
Mm.
Mje kwa wingi. Maana siku hiyo ndio nitawatajia sasa mpaka watu watakaenda kushinda.
Mchungaji.
Mimi nimekuja kivingine, sasa nimekuja kivingine.
Ah,
Hii dabi siliwaambia dabi itaahirishwa.
eh.
Siku wakati tunazungumza hapa nakwambia hivi.
Mm.
Nusura ya Yanga ni dabi kufanya nini?
Mm. Kuahirisha.
Na dabi ilifanyaje?
Ikaahirisha.
Iliahirishwa.
Eh.
Wafungaji ningewataja siku ile na ngoma ingekuwa vipi. Goli zilikuwa ni hizi?
Tatu.
Goli tatu.
Ah, mchungaji unaangalia mbali.
Kwa hiyo mechi ya Al Masry Jumamosi mkija nitawatajia na watu watakaofunga hiyo mechi.
Mm. Yakiwa matokeo tofauti mchungaji tufanyaje?
Matokeo tofauti hayatokei kwangu. Mbona unielewagi?
Eh.
Mimi sija kusema kitu kikabuma.
Yakiwa tofauti mchungaji.
Haitokei kwangu. Mimi nikishasema nimemaliza.
Eh.
Wewe tembea nayo kodi.
Shughuli inakuwa imeisha.
Biashara imeisha. Kama tunafungwa nakwambia tunafungwa.
Mm.
Tunatoa sare, tunatoa sare. Kwa hiyo Jumamosi nikija nitawatajieni na muda na dakika na saa na watu gani watafunga hiyo mechi.
Mm. Al Masry hawaogopeshi, maana yake wamempiga Pyramid, wamempiga Zamalek.
Mwepesi mno. Nasema mwepesi.
Eh.
Nimeshakwambia. Simba kiboko yake ni wa timu mbili tu.
Mm.
Wydad na nani? Na National.
National
National sisi tuhangaike vipi?
Eh.
Tunampiga goli moja hapa, tukaenda kule kwa anatupiga 2-1.
Hata muombe vipi?
Nakwambia hivi 2-1 kule, yani nakwambia hivi nusura ya National sisi ni sare.
Mm.
Sio ndio mpaka hapo?
Ndio ushindi wenu.
Ndio ushindi wetu. Ila hao waliobaki hao.
Eh.
Hao kina Masri kina Zamalek.
Eh.
Hao hawana.
Tunaleta kati.
Hao hawana tabu.
Safari hii tunaleta medali kama wenzenu walivyoleta 2021.
Na hiyo medali moja kwa moja tukitoka moja kwa moja airport Ikulu.
Eh. Si kama wenzenu walipeleka Ikulu.
Hao walipeleka karatasi tu zile. Sisi tunaenda na kitu chenyewe kombe.
Ah. Ah.
Yaani moja kwa moja tunashuka airport.
Mm. Mm.
Tunaenda kusubiriwa Ikulu.
Sherehe.
Ni sherehe kubwa, mchungaji tena niko mbele.
Eh. Eh. Eh.
Utataka.
Tena siku hiyo ukiniona hivyo na medali lazima moja nivae hapa.
Ah, medali ya CAF.
Ya, lazima nivae.
Ila bado.
Medali ya kafu, alafu na kombe lile lazima tuliinue juu. Mama Samia tunamkabidhi na kazi uliyotutuma tumemaliza.
Tumemaliza.
Kwa hiyo tutabaki na kombe hili, kombe la klabu bingwa ndio tutahangaika nalo.
Mmoja. Ndio mnapambana.
Shirikisho tutakuwa tumeshamaliza, ligi kuu tushachukua sana. Hata tukichukua hatupigi mahesabu. Kwa hiyo tukichukua ile kombe ndio tutamkabidhi Mama Samia. Mama Samia bana, kazi uliyotutuma ya kombe la shirikisho wenzetu walishindwa kulileta, tumekuletea mama hili hapa.
Mchungaji, umemsikia mchambuzi ambaye alikuwa anampenda sana Hans Raphael. Kuna baadhi ya vitu amekuwa anasema kwa Simba hii haipi credit kubwa kimataifa.
Unajua bwana, yule bwana naye wewe nikueleze kitu kimoja. Sasa hivi sikapitiwa na kitu gani?
Hans huyo.
Hakuwa rafiki yangu siku hizi sio kala maharage ya wapi. Yaani siku hizi anamshangaa anapotoka kweli kweli. Hans nilikuwa namuelewa, namuona mtu wa maana. Siku hizi anabadilika kweli, sio shida ni nini? Yule naye anahitaji maombi yule.
Anasemea ukweli labda.
Hapana, ni pepo nalo limempitia. Sio kawaida yake ujue yule. Ni pepo. Kuna watu kuombewa nchini wengi wewe. Watu kuombewa kuwekea mkono, kuwaombea, wanatoa maboko. Sasa niambie, yule timu inafanya vizuri. Alafu Simba iko kwenye kombe la shirikisho. Hiyo Yanga anayesema haimo. Unasifiaje timu nyingine?
Anaangalia form.
Fomu ipi? Fomu sisi tumeshiriki. Sisi ukisema ukanda huu wa Afrika Mashariki, Simba ndio yuko kwenye kombe la shirikisho.
Yeah.
Wengine wote hawapo. Sasa kwa Simba credit yake. Ndio timu kubwa ukanda huu. Ndio timu kubwa barani. Yaani ukanda huu ndio timu kubwa. Kwa hiyo yeye akituambia tio Simba, akituambia ati Simba labda anatafuta.
Labda kuna bahati.
Unajua vijana sasa hivi, yule ni kijana. Vijana sasa hivi wanapenda kutafuta sana, wanaita kiki. Umeona? Vijana sasa hivi wanatafuta kiki, wanatafuta umaarufu. Umeona? Sasa mimi kwa umri wangu umaarufu wa nini? Umeona bwana? Mimi niko umaarufu mimi kwa Yesu tu.
Yeah. Ila sio hapo.
Mimi kwa nini? Umaarufu kwanza mimi sitaki hata umaarufu wenyewe wa nini? Sitaki. Ndio maana unakuta anatembea kwa mguu, napanda daladala, napanda wala sitangeki na mtu.
Unaishi maisha simple.
Sasa hawa vijana wanataka magari ya kuweka hivi, AC ndani, ndio hao wanasumbua hao. Kuna mwingine mtangazaji mwingine unamuita nani yule? Anamuita anasumbua kweli naye yule. Haeleweki. Kaenda kala futari naye akaja suti anaongea maneno ya ajabu. Nani yule unamuita nani?
Mwingine.
Ambokile. Kala futari sufutari sio kama maharage alizidi. Sasa hivi anaropoka huyo we. Sasa watu wakamuuliza, Ambokile wewe tukuweke wapi?
Kafanyaje?
Wasema tukuelewi. Mara Simba nzuri, mara Yanga mbovu. Mara Yanga, yani haeleweki tu. Kuwa na msimamo. Kama umeamua kusema Yanga ni mbovu, mbovu. Yanga ni nzuri, endelea kusifia mpaka mwisho. Mambo ya kugeugeu haya hatukuelewi.
Iftari hiyo.
Futari na siku ile wakati wanapewa kuku mimi nilicheka. Siku hii jamaa anapita na beseni la kuku. Engineer anambia muongeze huyo, muongeze ili mchambue vizuri.
Alikuwa anasemaje engineer?
Muongeze kuku huyu, muongeze kuku ili achambue vizuri. Na wengi wakawekewa makuku pale ili wachambue vizuri. Sasa ndio hivyo.
Kwa zile ni kuku.
Walipewa kuku. Waambia tuende.
Mwaliko kupata mchungaji?
Mimi ongezo mwaliko nimepata. Nimeambiwa niende. Ila mimi nikienda mimi pale. Ngoja nikueleze, Yanga wamekuwa wanaandika kwenye supu. Mimi siwezi kwenda.
Yeah.
Sema leo mpaka hiyo. Yaani mimi unikuta niko Jangwani pale na mimi nimeshikilia bakuli. Na chapati. Bado hujanielewa. Yaani niko Jangwani. Nimeshikilia bakuli na vimkate vyao hivyo nakulaga. Hivi Yanga sio vimkate, sio unaweka vitu gani? Vimkate vidogodogo hivi vifupi. Wanatembea navyo kwenye makoti. Wakiomba sherehe wanaenda navyo. Sasa siku ile nimeenda vimkate vifupi sio wanavitoa wapi?
Mkate anatembea napo.
Mimi sijawahi kuviona vile. Bwana hujanielewa. Kuna vimkate vifupi viko hivi. Yanga wakiambia kuna supu au sherehe hata futari wanatembea navyo kwenye makoti.
Na vimkate.
Yanga sio na mambo gani hapa yangu. Vile vimkate vile mimi sijaelewa kwamba vinatengenezwa Tanzania au vinatoka. Mimi sijawahi kuviona.
Au pia wanavitengeza wenyewe tu.
Itakuwa kuna mtu anawatengenezea vimkate fulani hivi vifupi. Wanatembea navyo kwenye makoti. Wakiambia kuna sherehe wanaenda navyo. Kwenye supu niliwaona navyo. Juzi kwenye futari nimeona vile vimkate wanavyo. Yanga Afrika hao. Kwa hiyo nashindwa kuelewa hivi mkate wanavitoa wapi? Wanatembea navyo. Kwa hiyo mimi siku hata siku walivyoniambia bwana nenda, wanaenda kule. Mimi akili yangu yote nikasema watakuwa wametengeneza vimkate vifupi viko hivi. Wanatengeneza kwenye mfuko wanatembea navyo. Sasa mimi najiuliza mpaka leo, hivi vimkate vinatoka nchi gani? Nyinyi mmewahi kuviona?
Au vile vimkate ndio vimesababisha anaendelea kwa washabiki wa Yanga wengi.
Hebu nieleze hivi vimkate wanavitoa. Mimi sija kuviona kwenye macho yangu. Mechi yani ukiona Yanga supu au futari ndio unavikuta vile vimkate. Vifupi viko hivi wanatembea navyo.
Au kwenyewe klabu kubwa na vitu vyao special.
Sijui wana mambo ya ajabu Yanga. Sasa waliniambia niende, mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda. Umeona bana? Kwenye supu nilikataa. Juzi nikawakuta wako na mabeseni. Yanga na vituko Yanga.
Beseni limejaa kuku bwana, mapaja ya kuku.
Kwa hiyo
Sasa anamfuata yule mchambuzi. Anamwambiaje?
Chuma cha Mjerumani.
Anamwambia na kuongezea kuku. Chambua vizuri eh. Umesikia eh? Akahama akaenda kwa mchambuzi mwingine. Anampa kuku, anamwambia chambua vizuri eh. Mimi nilishangaa.
Kwa hiyo alikuwa anagawa nani zile kuku?
Zile kuku sio kuku eh?
Alikuwa anagawa nani engineer?
Engineer anamwambia weka pale, weka pale. Si na mzee wetu sikio alikuwepo?
Akabweka kama
Mzee nani yule wanamuita mzee?
Si Mzee Saidi?
Mzee Saidi. Naye bwana akaleta, niliona mimi nilihesabu zile stiki tu. Stiki zilikuwa kama 9 hivi, mishkaki. Basi wakamwekea pale na chai sio ya maziwa ile. Basi ndo akaanza mzee wa watu kuongea maneno mengi, akaongea pale we, akaongea pale, tukawa tunamshangaa mzee kashiba.
Akabweka na kubweka.
Akabweka kama mbwa pale tena. Tukashangaa kumbe mambo ya vyakula. Na mimi nitaalika watu waje wale. Nione kwamba je watu wataongea vile.
Atabweka.
Nimeshangaa sana.
Okay.
Dunia hii bwana kuna vituko ndio tunaishi navyo. Mimi Yanga wanachomfurahishaga ni sehemu ya comedy tu. Yanga wako vizuri sana.
Ako vizuri sana.
Walitoa basi hapa. Wakaenda wapi? Bunju.
Bunju. Mo Simba Arena.
Nini wanasema tunaitafuta Simba. Hasa akasema hii timu ina comedy au timu ya design gani? Kwa hiyo Yanga kwenye comedy wananipa raha sana. Sana. Basi wakaenda nao wakachoma mafuta mpaka kule. Timu yenyewe wasiikute. Wakatoka wakarudi nao. Yanga akaambia bwana mechi uwanjani. Akamwambia mechi imeahirishwa. Haipo. Lakini Yanga kama kawaida yao akapeleka na timu tena mbaya zaidi.
Kaingia getini.
Baada ya kuingia mlango mkubwa akaingia mlango ule ule wa uchochoroni. Mtu aleta kuiba bwana. Yaani kaipita mlango ule ule wa uchochoroni ule. Yaani mlango mkubwa upo hakutaka. Yuko peke yake. Kaenda mlango wa chochoroni kabisa akaingia. Yanga wana vituko kweli. Mimi Yanga bwana nachopendaga vituko tu. Comedy. Wana comedy nyingi sana.
Okay, shukrani.
Asante, Mungu awabariki sana.